Pia katika idhaa ya Nyota FM na Nyota TV. Wakazi wa mtaa wa Marachi kaunti ya Busia wameitaka serikali ya kaunti ya Busia kuwajibika na kuondosha uchafu wa mataka ambayo imejaa kote katika masoko yaliyoko sehemu hiyo na hivyo kutatiza hali ya wao kuendesha biashara. Wakizungumza na vyombo vya habari wamesema ni jambo la kusikitisha kuona kwamba licha ya soko hilo kuwa maarufu katika uendeshaji wa biashara, hali ya mabomba ya kupisha maji taka bado yameziba na hivyo kutatiza shughuli hiyo ya biashara. Mwandishi wetu Robert Malala alichukua muda wake mzuri na kutuandalia taarifa kwa ukamilifu.
Wakazi hao waliokuwa wamejawa na ghadhabu wamesema kuwa hali duni ya mazingira imesalia kuwa changamoto kubwa, mbali na kuathiri shughuli za kibiashara kwenye maduka yanayopakana na mitaro na takataka hizo, huku kilio chao kwa viongozi husika kikizidi kupuuzwa.
Hii mtaro hii ni chafu, hata sewage ndio inaingia kwa mtaro, mafia kutoka kwa choo inaingia kwa mtaro, watoto wanakanyaga ndani huko chini, wamama wanauza omena na hivi inateremka mpaka sokoni huko chini. Hii ni mbaya sana. Serikali kuja itengeneze vitu. Hii sio mzuri.
Lakini uchungu wetu ni kwamba tunalipaga license lakini hatuonagi services yenye tunapata kutoka kwa serikali. Iko mtaro hapa inapitisha maji chafu. Wakati mwingine nililalamika juu ya huu mtaro kunuka, uko na uchafu, tukalalamika wakuja watutengenezee. Hakuna mtu tuliona akija kututengenezea. Wateja wanatupotea. Sasa tunashindwa, tutakuwa tukifanya kazi hapa na wateja wanatutoroka kwa sababu ya uchafu.
Kaunti yetu ya Busia ni chafu sana, siweji imejaa, harufu ni mingi, harufu chafu, tumbo zinawauma kila siku. Tumetibu watoto hawaponi kwa sababu ya uchafu.
Hofu kubwa ya wenyeji hawa wanasema kwamba huenda hali hii ikazua mkurupuko wa magonjwa ikiwemo kipindupindu na magonjwa mengine ambayo yanaweza tatiza afya yao.
Ni ugonjwa unaweza kuleta ugonjwa mbaya sana hata Busia nzima. Wengine watu wanaweza kuhara. Ukiangalia upande huu mwingine ni shule ya St. Joseph na St. Mathias. Ugonjwa huu ukitoka hapa utaaffect hata shule ya St. Mathias na St. Joseph sababu wananunua bidhaa kwa duka langu.
Sababu sisi tunalipanga ushuru, tunafaa sisi pia tuombe haki yetu. Hatuna maji sisi hapa kwetu, hakuna vyoo. Vile kama umeshajisaidia kwako nyumbani, hivyo ufumilie tena utarudi kwako nyumbani. Hakuna choo kwa hizi maduka zetu vile mnaona hivi.
Wakazi hawa wanalaumu viongozi waliochaguliwa na serikali ya kaunti ya Busia kwa kutochukua jukumu na kusuluhisha utata huu.
Tunataka kuuliza serikali ya Busia, Busia County ikuje, serikali ikuje itusaidie. Serikali jamani, tunataka kuuliza Mheshimiwa Ojaamong, tunajua atumane kwa sababu tumeita hata MC amekuja hapa ameona, lakini hatua hatuoni hatua ikichukuliwa.
Tunataka serikali itusaidie. Kama mtu mwenye tulichagua, kama tulichagua vibaya, watusaidie aondoke, tuchague mwingine. Nasikia wameandika watu wa kuzoa takataka, hatuwaoni. Mitaro kufungua imeshindikana.
Shida yenye tuko nayo Busia yetu hii ni uongozi. Hatuna viongozi.
Aidha, wanadai kuwa mwakilishi wa wadi hiyo Moses Ochieng anapaswa kulaumiwa kwa kutumia kampuni yake kuendesha shughuli za uzoaji wa taka katika eneo hilo, japo hamna lolote limetekelezwa kufikia sasa.
Mambo ya takataka imekuwa kero. Tunasikia kwamba mtu mwenye kampuni yenye inasimamia kusoa takataka ni kampuni ya Mose. Mose ndio MCA wetu wa hapa. Yeye ndio anashughulika na kampuni yenye inazoa hii takataka. Hapo mwanzoni tulikuwa tunaona wamama vijana wakifagia wakizoa takataka.
Hata hivyo, mwakilishi huyo amepuuzilia mbali madai hayo na kusema kuwa majukumu yake hayaingiani kwa vyote vile na usafi katika eneo hilo, mbali na kupinga madai kuwa na kampuni ya uzoaji wa taka.
MCA hahusiki katika masuala ya usafi katika hii tauni yetu. Mimi majukumu yangu ni kuwakilisha katika bunge, kutunga miswada na kuweza kuangalia jinsi mrengo wa executive jinsi unafanya kazi. Mambo ya usafi, department ama idara ambayo unahusika nayo ni idara ya lands. Na kama kuna mwananchi yote ambaye anafikiria kwamba MCA anafanya kazi ya hiyo, la hasha. Kuna idara ambayo inaweza fanya uchunguzi hiyo, anaweza kaenda hata kwa EACC astaki MCA kama ndio anafanya kandarasi hiyo. Hiyo ni siasa na haitatusaidia kama kaunti yetu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru mwandishi wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Kuna sehemu ambayo nanukuu tu kidogo pale, mkazi wa Marachi anasema iwapo hautakwenda haja kwako na uje katika soko la Marachi, basi utalazimika kutafuta njia mbadala ambayo huenda ikawa si nzuri. Mbinu ipi hii? Hiyo nawacha ukiwazia mwenyewe mtazamaji. Asante kuichagua Nyota TV na kuifanya televisheni yako bora. Napata kupunga unyunyu, kisha baadaye nikirudi ni habari zaidi ya awamu ya pili, Nuru ya Nyota, jioni teule. Siende mbali.